Bila shaka umeshawahi kusikia baadhi ya majina na mara moja ukapata kufahamu kuwa licha ya kuwa ni jina, lakini bado lina maana ya kawaida tu. Na moja ya majina hayo ni Freeman. Yes, Freeman kama ya mwigizaji Morgan Freeman. Na mara nyingi jina hili limekuwa likitumiwa na watu weusi wa Marekani. Leo naomba nikupe sababu ya neno hili kutumika kama jina. Inadaiwa katika kipindi fulani cha kumalizika kwa utumwa nchini Marekani, watumwa walikuwa wanaweza kununua uhuru wao au kwenda mahakamani ili waagane na wamiliki wao na wawe huru. Lakini kutokana na majina waliopewa walipofika Marekani, watumwa wengi hawakuwa na jina la pili. Wamiliki wengi wa watumwa walikuwa wakiwaita majina mapya watumwa hawa, majina ya kizungu na si yale waliotoka nayo Afrika. Hivyo ili kumwandikisha mtu katika mfumo unaohitaji majina mawili, watumwa wote waliokuwa wakidai uhuru wao na wana jina moja walikuwa wakipewa jina la pili la Freeman, yaani mtu aliye huru. Jina hilo limeendelea kutumika tangu miaka hiyo mpaka hivi sasa. Hata katika Kiswahili kuna majina mengi sana ambayo unaweza kupata maana ya kawaida kabisa. Fuatilia historia yake, lazima kuna kisa fulani nyuma yake. Niambie, je, unadhani jina gani linaweza kuwa na maana ya kawaida? Niandikie kwenye sehemu ya comment na usiache kusubscribe. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.